Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema tangazo la elimu bila malipo lililotolewa mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 lilikuwa na maana ya kuongeza fursa za kupata elimu iliyo bora kwa wote. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema hayo wakati wa ufunguzi wa skuli ya sekondari ya Donge mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya kusherehekea miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Amesema elimu bora na ya kiwango ndiyo inayomwezesha mwanadamu, hasa watoto wa taifa hili, kukabiliana vyema na changamoto mbalimbali wanazokuwa wakipambana nazo katika maisha yao, wazazi na hata taifa kwa jumla. Mheshimiwa Hemed alieleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 chini ya usimamizi wa rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi itaendelea kutoa elimu bila malipo kwa taaluma ya msingi hadi sekondari ili kuwawezesha wanafunzi wenye sifa kupata elimu bila ya vikwazo.
Walimu wakuu, haiwezekani uko pale mwalimu mkuu miaka 7, kila tukikuuliza unasema wanafunzi mara hii hawakupasi, mwaka wa pili hawakupasi, watatu hawakupasi, wanne hawakupasi. Wewe unakuwa mwalimu mkuu wa kazi gani? Eti yani wewe unakuwa mwalimu mkuu wa watu kufeli? Haiwezekani. Kuanzia sasa, ikifika mwisho wa mwaka hukupasisha, waziri, chukua hatua. Simamieni, angalieni kwa nini mwalimu anashindwa kupasisha. Na yeye yesi anaongoza, yeye ndo kiongozi wa shule ile. Kama ana matatizo wajue wapi pa kuwasilisha, yatatuliwa. Kama hayajatatuliwa ni kosa lenu wizara, basi muone kwamba na yeye alileta malalamiko haya hayakurekebishwa. Kwa hiyo wizara, kosa lenu. Mkishindwa, huyo mkurugenzi anayesimamia huyo, tuletee jina lake, tupeleke kwa Mheshimiwa Rais, tuweke pembeni.
Akitoa taarifa ya kitaalamu kuhusiana na ujenzi wa jengo hilo la skuli ya sekondari Donge, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mhandisi Dr. Idris Muslim Hija amesema jamii ya kijiji hicho ilifikia hatua ya kuanzisha mradi huo ili kukidhi mahitaji halisi. Dr. Muslim amesema ujenzi rasmi wa jengo hilo la ghorofa mbili ulianza mnamo mwaka 1992 kwa kutumia nguvu za wananchi wenyewe, licha ya ujenzi wake kusuasua kwa kipindi kirefu kilichopelekea mradi huo kuachiwa serikali kuu kwa hatua zinazoendelea. Kwa upande wao, mwakilishi wa jimbo la Donge Dr. Khalid Salum Mohamed na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Sudi wamesema ndani ya miaka 5 ijayo watahakikisha skuli ya sekondari Donge inaanza kutoa wanafunzi wa kidato cha 5 na kuendelea cha 6. Akimkaribisha mgeni rasmi kuzungumza na wananchi hao wa kijiji cha Donge na vitongoji vyake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amesema wizara hiyo inakusudia kufanya mapitio ya mitaala ya elimu kwa lengo la kuwajengea mazingira bora zaidi ya taaluma wanafunzi wake. Mheshimiwa Simai alisema hatua hiyo itakayosaidia ufaulu mkubwa wa wanafunzi, jambo ambalo serikali kuu kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali katika kuimarisha sekta hiyo imekusudia kujenga majengo mengine matatu ya sekondari katika maeneo ya Gamba na Mfenesini kwa Unguja na Micheweni kwa Pemba. Skuli ya sekondari ya Donge inakusudia kuchukua wanafunzi 800 wakati ile ya msingi ina wanafunzi wasiopungua 1000. Nikiripoti kutoka Donge, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.